Hata hiyo Pastor Ezekiel anafaa afanyiwe uchunguzi. Hata huyu Pastor Doris bibi ya Gachagua anafaa afanyiwe uchunguzi. Kwa sababu gani? Hao ndo nini? Mapasta ambao wanapoteza watu ambao wanaitwa Catholic. Hao mapasta wa Catholic lazima waangaliwe vizuri, kwa sababu si oni Paulo Mackenzie, hata hawa pia ni Mackenzie wengine. Mamiracle wanafanya wanatoa wapi? Ongeza pia bibi ya Ruto, kwa sababu nasema iko siku aliomba mpaka maji imebadilika pombe, wakakunywa na bwana yake kwa State House. Ndio maana State House siku hizi pombe inakunywa kila siku. So hawa pia lazima wafanyiwe uchunguzi, tujue nini inaendelea, kama hawa pia ni mapasta. So wacha tuangalie tujue ni nini inaendelea, kwa sababu si Paulo Mackenzie peke yake ndio pasta, si Paulo Mackenzie peke yake ndio anaua watu. Kila mtu hapa wanajiita pasta, lazima ufanyiwe uchunguzi. Kila mtu anafanya vitu ambayo iliweki, lazima waangaliwe. Kwa sababu gani? Wanatumia jina Mwenyezi Mungu, wanatumia jina vitabu, wanatumia jina aina aina ile kuibia watu. Na bado bila nasema kila siku wanaibia watu kutumia jina ya Mungu. Wizi wa kwanza ni pesa, wizi ya pili ni mahari, wizi ya tatu ni mabibi ya watu, wizi wa nne ni mabwana wa watu, wizi wa tano ni watoto wa watu, wizi wa sita kuna kudanganya watu akili, wizi zingine wanatumia hata uchawi. Ama dhehebu wanaitwa Wakristo wanatumia uchawi. Angalia kwa TV, angalia kwa YouTube, angalia kwa TV, wamefungua ma channel zao, wanaambia watu tumeni sadaka tuwaombee, Mwenyezi Mungu atasaidia. Wanaambia watu weka simu yako hivi, nitakuombea, pesa itaingia 300, itaingia 500, itaingia 1000, itaingia. Wakikukonu watu. Kuna wale wamekuja wanajiita helicopter, kuna wale wamekuja wanajiita Prophet Oduor, kuna wale wanajiita Prophet Ezekiel, kuna wale wako wengi, kuna Pastor Nur, kuna nani, wako wengi, akina Ruto, mapasta uongo, wanafiki. Hao ndio sasa wanakula watu. Kwanza wacha nikuwekee sauti ya bwana ya huyu umsikie, alikuwa anaongea na bwana bibi yake ndio mapasta hao. Wacha nikuwekee kwa sababu wanajua ni pesa gani wanakula kwa watu. Wacha nikuwekee sauti ya bwana yake akiongea, Gachagua huyo.
Na ndio uliona yule bibi ya kitendawili juzi alisema bwana yake akichukua urais atafunga makanisa ili anasema ni dogo dogo. Jana ameenda Meru, Wakristo ya Catholic wamesema hutaongea hapa, wewe ulisema utafunga kanisa mkiwa na bwana yako. Kwa hivyo huwezi tisha sisi utafunga makanisa alafu uongea wapi? Kwa hivyo Wakristo mjue uchaguzi huu, the Church of Christ for once has a candidate ambaye ni mcha Mungu, ambaye anaheshimu kanisa. Na mjue vile moderator umesema tuombee kanisa, wale wengine wanatisha kanisa, wanasema ni makosa kutoa matoleo kanisani. Alileta msaada kupitia mtu yake anaitwa John Mbadi kwa bunge, ati harambee ya kanisa ipigwe marufuku, tukakataa. Mjue kanisa ya Kristo itakuwa kwa hatari. Huyo mtu kwa bahati mbaya akibenyea pahali yeyote aingi, kwa sababu ukisikia bibi ya mtu akisema kitu, si wameongea na bwana yake?
So stop blaming Paulo Mackenzie. Blame hawa pastor wengine pia, akina Oduor, Ezekiel, Dorcas na huyu Margaret.